Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaani kupitia dunia hii tuliokupo sasa, yani riziki inaforce, yani upate riziki kwa uharamu. Kwa mfano mtu kaajiriwa kwenye kiwanda cha bia au bodaboda, mtu kaja anataka enda ampeleke gesti, bwana nipeleke gesti au bia zangu hapa nipeleke sehemu fulani. Je, riziki yake watu hawa wanakuaje? Hukumu yake?
Maisha yanalazimisha riziki zetu tunazipata katika mfumo ambao sio sahihi, sio wa kisheria, wa haramu. Lakini umetoa mfano kwamba bodaboda kumbeba mwanamke au mwanaume kumpeleka gesti, hiyo ni kazi yako wewe. Usiulize na kupeleka wapi, hata kama utaona mlango wa gesti umeandikwa pale, wewe ni kazi yako hiyo, sio haramu. Wewe mbebe mpeleke gesti, ujue je kama anaenda kulala, je kama ule ni mkewe. Kwa hiyo wewe hauna haja ya kujua. Wewe mbebe mpeleke, ni halali kabisa. Unafanya kazi labda kwenye sema labda kama unafanya kwenye kiwanda cha kutengeneza pombe, kwa sababu amelaaniwa yule anayetengeneza pombe, sio? Na anayeibeba na anayeiuza. Kwa hiyo kama ni kiwanda cha kutengeneza pombe, bora utoke ulale barabarani, kwa sababu ile ni kazi ya haramu, hutakiwi kuifanya. Zipo kazi nyingi za halali. Zipo kazi nyingi sana za halali alhabib.